Karibu sana mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online. Katika pande za magazeti asubuhi hapa leo, watoto 1300 waliopotea Kibiti waanza kurejea, ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika kurasa wake wa kwanza. Habari hii ipo inasomeka kurasa wa 8. Wafungwa wawili wakuta wake watoto wamekufa, JPM aipa BOT maagizo mazito. Lakini pia raia wa Uganda alivyonaswa akiingiza dola milioni 1 Dar es Salaam, ukurasa wa pili, habari hii ikiwa inasomeka. Tukienda kusoma gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru bwana limeandika JPM aziweka kikangoni benki, kampuni za simu zitakiwa zijiingue kwenye mfumo wa kielektronic, akemea matumizi ya dola, ataja zilizokamatwa airport. Mgodi wa dhahabu wafungwa, Dr. Shein awatwisha zigo wazazi, mashujaa 14 JWTZ kuagwa leo. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili hapa. Tukiangalia gazeti lingine la Nipashe, gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online, utata mamilioni kunaswa airport, baba mama walivyouawa kinyama mbele ya watoto, ni gazeti hili la Nipashe lilivyoandikwa. Lakini pia NHC waonya vikao vya Dubai, NHC waonywa vikao vya Dubai. Lakini uongozi wa NHC umeonywa juu ya matumizi ya holela ya fedha, ikiwemo tabia ya kupeana peana maneno yale. Mheshimiwa Rais jana alikuwa amezungumza, ajinyonga kisa mpenzi kumtosa, amri kuondoka maeneo ya jeshi, wanawake wanaodaiwa kuvishana pete wazidi kusota. Ni yale aliyoyafichua JPM, utata wa mamilioni kunaswa airport. Bali picha ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa na mzee Malecela aliyeshinda CCM kumrisi ubunge Nyalandu kortini. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, Mwananchi bwana, Mwananchi leo limeandika machungu matamu 2017, ni ambao umeshuhudia mikakati mikubwa ya kulinda rasilimali za nchi, makinikia, mauaji Kibiti, Tundu Lissu, utekaji, Nape atishiwa kwa bastola, ajali ya wanafunzi, kesi za vigogo, dawa za kulevya, lakini ni ambao umeshuhudia mikakati mikubwa ya kulinda rasilimali za nchi. Ulikuwa matukio ya watu wasiojulikana ambao wametekwa na kufanya mauaji. Gazeti hili la Mwananchi limeandika matumizi ya rushwa yalivyotia doa chaguzi CCM. Siku 24 hajaonekana. Huyu ni mwanahabari wa gazeti la Mwananchi. Dr. Kigwangalla alikoroga Zanzibar, atoa ufafanuzi ilivyokuwa tukio la kukamatwa dola milioni 1 uwanja wa ndege. Askari 14 waliuawa DRC kuagwa da Zanzibar leo. Hili gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi hili kuna habari hapa juu kabisa. Gazeti hili limeandika baada ya kutoka jela Dodoma afuata redio yake ya bendi mbili mjini Mwanza, lakini pia rais kwa benki kampuni za simu. Kwa hiyo kawa kula huo. Gazeti la Mtanzania limeandika hujuma mchana kweupe, JPM afichua madudu NHC sekta za fedha. Kuna mpangilio hapa mwingi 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 ambao upo katika gazeti hili hapa. Gazeti la Rahi nguvu ya hoja imeandika JWTZ yatoa onyo kilichotokea DRC, lakini pia kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi alikuwa ameomba akizungumza hapo maneno matatu, utaona habari picha katika gazeti hili la Rai. Lakini ile mbele ya Mfunda Kigwangalla ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Rai nguvu ya hoja. Ana Mwila atoa ya moyoni, habari kurasa wa 4. Miaka 56 ya uhuru, tufanye mapinduzi ya fikra, au imekiuka msimamo wake huko Zimbabwe. Utapata kuyasikia mengi katika gazeti hili ama kutazama, tafuta gazeti basi utayaona mengi. Jamvi la Habari limeandika Mbowe apuuzwa, Magufuli apambana kuilinda shilingi ya Tanzania, aagiza BOT kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni, benki zote zilizofanya vizuri zifutwe, asema serikali imeongeza kasi mikopo sekta binafsi, atoa wito mikopo itolewe kwa wajasiriamali. Lakini pia dola milioni 1 za kamatwa uwanja wa ndege Dar es Salaam. Mkurugenzi CRDB amwagia sifa Rais Magufuli Lukuki. Mbowe apuuzwa, gazeti ambalo hili la Jamvi. Tukiachana na upande huu sasa, hebu twende kwenye upande wa kimichezo. Jangwani limeandika Ngoma ameshindikana, Yanga Sports Club yafunga usajili, Kwasi aikata maini Simba, CAF yaipa Yanga mteremko, Simba wapata nafuu. Hiyo ni magazeti la Jangwani hilo.
Gazeti la Mwanaspoti limeandika Omoge kitua tu Mzambia na saini ngoma Tambwe wapindua meza. Gazeti hili likionyesha pia wachezaji wa timu ya Yanga wakifanya wakijifua katika mazoezi. Simba Yanga kazi wanayo Afrika. Habari picha ikimwonyesha pia Kichuya au Manchester United usipime, siku 24 hajaonekana. Ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Bado mambo yamekuwa magumu. Gazeti la Bingwa imeandika Asante Kwasi uru Simba baada ya kubainika mkataba wake Magumashi, Lipuli waja juu wakaa vikao siku nzima. Habari picha ikimwonyesha Asante Kwasi katika gazeti hili. Yanga Simba kuanza nyumbani CAF 2018, Uganda Zanzibar nusu fainali ya kisasi. Lakini pia Biko Sports yaibeba Stendi United. Ni habari ambazo zipo katika gazeti ili la upande wa kimichezo. Gazeti la Sport Leo, Simba Yanga vicheko ratiba CAF. Omogi Niyonzima, lakini pia habari picha ikimwonyesha Ajib pamoja na Rwanda Mila kocha. Zanzibar Heroes vitani leo challenge, falsafa ya Barcelona inambeba Guardiola, Ngoma awaomba radhi Yanga, Papi kocha Babu Sea waitwa bendi ya Nyoshi, Didier Drogba afichua siri ya Salah. Hiyo ndio habari ambayo ipo. Kocha wa Simba Komana Mzambia Asante Kwasi. Hiyo ndio taarifa ambayo unapata kuisikia katika magazeti ya leo. Sina la ziada, mimi naitwa Haroub Abdul, tukutane pia hapo kesho katika magazeti mengineyo.